Baada ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kujaza nafasi za makamishna wapya na kumteua Erastus Ethekon kwa mwenyekiti, Wakenya hata viongozi wamekuwa na matumaini makubwa na tume hiyo. Matumaini haya ni jinsi tume hiyo ilivyoahidi kuandaa chaguzi ndogo sehemu mbalimbali nchini kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Tume hiyo hivi majuzi ilitangaza ratiba ya chaguzi ndogo ikiwemo eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, ambako mahakama ilibatilisha ushindi wa mbunge Harrison Kombe, vilevile kutangaza tarehe za kuanza kampeni kwa wagombea watakaojaza nafasi hizo.
I, Erastus Edung Ethekon, having been appointed the chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear that I will at all times obey, respect, uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic.
Lakini kabla ya hayo pia IEBC imekuwa inajiandaa na zoezi la kusajili wapiga kura kote nchini, ambako inalenga kusajili wapiga kura milioni 6.3, asilimia 70 wakiwa ni vijana, kuanzia tarehe 29 mwezi Septemba mwaka huu. Mohamed Bahero Abud ni afisa msimamizi wa tume ya IEBC eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi.
Sasa hii tuko katika maandalizi, tunafanya mapping ya zile registration center zote ambazo ziko. Tunaangalia registration centers zimebadilika in terms population yake. Kuna criterion za ku propose a new registration center na kuziverify zile existing registration center. Mfano kama a certain registration center iko zaidi na ya watu 5000, then tuna decongest na tuna propose the new registration center. Inakuwa ile registration center sahihi ya kusajili kura ndio hiyo hiyo registration center ndio inakuwa ni polling station wakati wa uchaguzi.
Bahero anasema tume hiyo kwa sasa inafanya kila juhudi za kuhakikisha chaguzi ndogo zilizoratibiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu zinafanyika bila changamoto zozote kwa ushirikiano na vyombo vya usalama.
By election imekuwa scheduled on 27th November 2025. Tukiangazia pwani ama Kilifi kwetu ni Magarini constituency katika hizo sita, halafu MCAs tuko na by election 17 pwani, Tana River ward ya Chewani. Security ndio kila kitu, na tuna collaborate na security agency kuhusu masala mazima ya security ya kila maeneo.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Kilifi Josephat Biwott, tayari wamehusishwa kwenye vikao vya tume ya IEBC kuhusu zoezi la usajili wa wapiga kura, akisema usalama kwa raia umepewa kipaumbele.
Tumekuwa na mkutano ya kwanza na commissioners ya IEBC hapo Mombasa 2 weeks ago, na tuliongea vizuri sana, na ningependa niwashukuru commissioners kwa sababu for the first time wamekuja kukaa na wananchi, wamekuja kukaa na county security committees ya sub county na county kupanga mambo ya registration ya new registration for this starting from this 29. We talked with them very well. Hiyo hatuoni any problem ya insecurity, no. Hata wananchi wanangojea sana because wengi wamechukua IDs na wanangojea kufanya registration ili wapige kura, especially hizi hawa ma-Gen Z.
Lakini wasiwasi ni kwamba huenda maandalizi ya kufanyika kwa zoezi hilo kukawa na changamoto kutokana na mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon kupasua mbarika kwamba tume hiyo haina fedha za kutosha za kuandaa chaguzi ndogo nane zinazotarajiwa mwezi Novemba 27 mwaka huu.
The 16 had been provided for. And we sought, of course, a meeting with the Treasury, and we raised the matter of the additional eight. And they assured us that they'll be giving us funding for those ones as well. And so we are working with them. There's a bit of back and forth. I hope they will unlock that very quickly because the timelines are sensitive, because election is a time-sensitive event.
Akiwa mbele ya kamati ya bunge la kitaifa ya uhasibu, Ethekon aliweka wazi kwamba licha ya kufanyika vikao kadhaa na hazina ya kitaifa, Bado hakuja kuwa na uwazi wa kupata fedha za kusimamia chaguzi hizo ndogo kikamilifu, na sasa wanalenga kusajili wapiga kura milioni 4 kabla ya uchaguzi mkuu.
We are targeting about 6.3 million new voters, 70 of whom percent of whom will be young people.
Ni kauli iliyopigiwa upato zaidi na afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Marjan Hussein Marjan, ambaye amesema ili kufanikisha chaguzi hizo ndogo nane, tume hiyo inahitaji kima cha shilingi bilioni 1.
We have a total of 24 by-elections. The ones that are funded are 16. And the total budget for that by-election, those 16 by-elections, 788 million. For the 8 remaining ones that have not been funded, amounts to 258 million. So in terms of total cost, we are looking at 1 billion 46 million for the purpose of by-elections.
Nikiripotia COCOFM, naitwa Joseph Jira.
COCOFM, ladhayapwani.